Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na basi leo tutajifundisha jinsi ya kutengeneza juisi ambayo ya kutia damu katika mili yetu, ikiwemo na faida zingine nyingi. Hope mutaipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana, tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na utengenezaji wetu huu wa juisi ya kuongeza damu, utahitaji tunda damu kama hizo hapo. Mimi nimetumia tatu, kwa jina lingine zinaitwa beetroot. Pia utahitaji na kipande cha tangawizi, utahitaji na spinach kama hivyo hapo, nimepima tu kiasi. Pia utahitaji na tikiti maji kiasi. Kwanza kabisa anza na kushambua tunda damu zako na uhakikishe hapo kila kitu umekiosha vizuri. Mimi nimeosha karibia mara 3 mpaka 4. Pia tunda damu hizo zina tabia ya kukaa michanga chini. Na baada ya kuzishambua maganda, basi utazikatakata na utazieka pembeni. Juisi hii ina faida nyingi sana katika mili yetu sisi wanadamu. Husaidia kutanua na kulainisha mishipa ya damu, hivyo kupunguza shinikizo la damu na pia huimarisha kuta za ndani za mishipa ya damu. Ina madini ya potassium, vitamin A na vitamin C. Pamoja na kusaidia kupunguza shinikizo la damu, faida ya juisi hii husaidia kuongeza damu mwilini, kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kuboresha mzunguko wa damu kwenye ubongo hasa kwa watu wazima. Juisi hii ni nzuri sana. Tafadhali naomba na wewe ujaribu nyumbani kwako uone faida yake. Kwa watu ambao wanataka kuongeza damu, basi juisi hii itawafaa sana sana. Basi utaendelea na kukata tikiti lako kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na utaiweka katika sahani yako uliyowekea matunda mengine. Na uhakikishe kuwa umekata slice ndogo ndogo ili usiipe shida blender yako wakati wa kusaga. Basi na baada ya kukata matunda yako kama hivyo mnavyoyaona hapo, utachukua jagi lako na utaanza kuyaeka matunda yako yote kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuweka matunda yako yote, utaweka na maji kikombe kimoja. Usiweke maji mingi katika juisi yako. Sasa basi isage juisi yako mpaka kila kitu humo ndani kilainike vizuri. Na baada ya kuisaga juisi yako, utaimimina katika bakuli kama hivyo, na utachukua bakuli lengine pamoja na kitujio na kuanza kuichuja juisi yako ili kuzitoa hizo taka. Kama unaweza kunywa hivyo hivyo, basi pia unaweza usizitoe. Ichuje juisi yako hivyo hivyo mpaka utakapomaliza juisi yako yote. Basi baada ya kumaliza kuchuja juisi yako yote, ichanganye vizuri na juisi yako iko tayari kunywewa. Kama tunavyosema, juisi hii ni tamu na ni tamu sana, haina uchachu wowote, testi yake ni kama ya carrot juice. Hope mumeipenda recipe yangu hii na nyinyi mtajaribu. Jaribu nyumbani kwako kwa mtu ambaye ana shida ya damu katika mwili wake. Pia jaribu kuwapa wazee kama unao nyumbani kwako, pia unawasaidia sana katika mioyo yao. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Kama we ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini Na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni tena na kwaherini.